Interview nyingi sana nimefanya, sioni ninachoambulia.
Ah, ina maana ile ilikuwa kama kiki manake.
Ehe, kwa hiyo nikimwambia huyu kijana, ambia huo mziki basi toa, umeelewa eh?
Eh.
Toa huo mziki watu wauone, tuweke mambo wazi kwamba jamani.
QTV, WeSetStandard.
Ukisikia kuwa uyaone bana, sio magorofa, wanakwambia omba yasikukute. Hii hapa full interview ya bibi mwenye umri wa miaka 60, aenda kwa majina halisi akiwa anaitwa Zainab Lucas. Yeye amevuma sana kwenye social platforms nyingi, tukiongelea Instagram na YouTube, na interview mbalimbali akiwa na mwenzake au mwenza wake wa kiume ambao kwenye interview walitangaza nia ya kufunga ndoa pamoja na kijana huyo mwenye umri wa miaka 27. Na one of the best story ambayo ilikuja ikavuma sana na imevuma sana mpaka sasa hivi ni kwamba bibi mwenye umri wa miaka 60 afunga ndoa na kijana mwenye umri wa miaka 27. Lakini leo hii bibi anakuja na kanusha baada ya kupigwa na kitu kizito. E bana, sisi tumepata airtime tukaluka naye kijana mwenye umri wa miaka 27 Lucas, tukaluka naye akakiri na kusema kwamba ndio wanategemea kufunga ndoa na wapo kwenye mahusiano makubwa sana na mazito na bibi huyo mwenye umri wa miaka 60. I don't speak man. Unajua kuongelea mapenzi ni vitu fulani hivi hatutaki kuweka, lakini design kama bibi naye kaja kusanuka leo hii, anaeleza ukweli kwamba all of these ilikuwa ni kama kiki fulani hivi. Mambo yaende mkono uingie kinywani. By the way, na yeye pia ni msanii. Mimi siongei vitu vingi sana, lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa social platforms, naamini umekutana na hizi interview nyingi ikimhusisha bibi huyu mwenye umri wa miaka 60 pamoja na kijana huyu mwenye umri wa miaka 27. Sasa mimi nakuachia interview ya kijana wa umri wa miaka 27, anaenda kwa jina la Nice, ambaye tulipiga naye hapa QTV Tanzania, akajielezea na kuelezea mahusiano yao, lakini pia nakuachia sound au voice ya bibi ambayo tumempigia on air, anavyoelezea hisia zake hivi sasa. Mimi simalizi. Hii ni QTV Tanzania na ulikuwa nami International Presenter. Unaweza ka drop comment zako kuelezea wewe umechukuliaje hili swala kwamba kweli ni kiki au bibi kaona kama design katukanwa sana, muona ajitoe.
Na tuko live hapa, tunataka tukuulize maswali machache mamangu. Bwana, yule kijana ambaye ulikuwepo naye si majuzi kati alikuja kufanya exclusive interview hapa studio kwetu. Ya, tulijaribu pia kumuuliza maswali machache kuhusiana na mahusiano yenu pia, kwa sababu tulisikia pia mmeachana, lakini baada ya kusikia maoni kadhaa tukasikia kwamba lile jambo sio la kweli. Kwa hiyo sisi pia tunataka utudhihirishie na Watanzania wasikie. Ya,
Basi nimeshaongea jamani, alafu mi nimeongea kwamba sio la kweli, hii ilikuwa na mpusi yule mvulana kwamba ana mziki wake, si kweli. Kwa sababu unajua kitu gani mpaka nimekuja kuweka uwazi, mimi mtu mzima na familia, naelewa.
mamangu. Ya, ya,
Kwa hiyo sasa wakati ninapoenda kufanya kazi kama hiyo inabidi nirudi na chochote kitu, au si?
ya, ni kweli.
Ehe, lakini naenda yani interview nyingi sana nimefanya, sioni ninachoambulia.
Ah, ina maana ile ilikuwa kama kiki manake.
Ehe, kwa hiyo nikimwambia huyu kijana, ambia huo mziki basi toa, umeelewa eh?
Eh,
Toa huo mziki watu wauone, tuweke mambo wazi kwamba jamani, yani tulikuwa mimi nilikuwa na mpusi huyu, ulikuwa ni mziki wake ndio huu, au si?
ya,
Lakini yeye anazidi kuingiza watu mle kupitia mimi, si ndio?
ya,
Mpaka kamuingiza yule mwanamke, sijui kampa mimba, sijui kazaa naye, sijui kufanyaje, umeona eh?
ya,
Sasa nikaona kwamba mimi najaribia mimi kama mimi
ni kweli mamangu.
kwa sababu hamna ninachokipata.
Aha, ina maana kwamba yeye alikufuata, alikuambia kwamba bibi, unabidi tufanye hivi na hivi, nitakupa kiasi fulani.
Nisaidie yani, umeniona?
Ya. Mm,
Aliniambia nisaidie, tufanye hivi, Nitakapokuja kutoka kimziki nitakuona, au tunaweza tukapata matangazo, tukipata hela tunagawana, lakini sioni, kwa sababu kila nikienda kwenye interview hata nauli wanatoa wale waandishi wa habari, yeye sioni anacholipa.
mm, Yeah. Eh. Yeah. Mm. Da. Oh.
Kwa hiyo mimi naumia mimi, wanaumia pia watoto wangu, umeona.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambiaje,
Mm.
kuna nani nataka kufanyika hapo Tabata hoteli, akaniambia kwamba njoo tu nani hapa tuojiwe hapa turushe matangazo kwamba hapo tunakuja tunakata keki, watu wanakula, wanaokuja kuingia wataingia kwa hela.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nalipwaje?
Eh.
Oh, wewe usijali. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuja hapo.
Mm.
Alafu yeye akanijibu kinyodo, umenielewa?
Yeah.
Akaniambia kama huwezi kuja basi mimi nitatafuta mtu mwingine.
Ina maana anaonekana kama alitaka kutumia alafu baadaye akutupe.
Hivyo hivyo. Nikamwambia kama unatafuta mtu mwingine tafuta, lakini kupitia mgongo wangu mimi utakuwa umefeli,
Mm. Mm. Yeah.
kwa sababu hata huyo unamtafuta wewe ufanye naye sio sura yangu mimi,
Yeah.
ni mtu mwingine, kwa sababu tumeanza wawili, mimi na wewe,
Ni kweli kabisa.
au wengine wanaingilia tu. Sasa kama nikiwa hivyo ni basi. Kwa hiyo mimi nikaachana naye, akawa anipigii simu, naona tu klipu zinaruka, anagombana na yule mwanamke wote, ndio tukapile ni miezi ni na nini, unaona.
Zina yeah.
Mimi nikaona sasa bora mimi nijiweke wazi, nijisafishe kwa Watanzania wanielewe.
Da, naamini Watanzania wamekusikia mama yangu, na sisi tulichotaka kupata kwako ni ukweli kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu bado lilikuwa linaleta gumzo na kuonekana kwamba hamjaachana ndoa, hivyo suni mnafunga ndoa.
Ah, thubutu. Labda na mtu mwingine, lakini sio mimi.
Da, nashukuru sana mamangu kwa muda wako wa kututhibitishia hilo swala.
Haya.
Haya, asante sana mamangu.
Haya.
Haya.